Kwamba wewe mkazi wa Kwale unauliza lile ambalo kwamba una wasiwasi nalo, una mushkil nalo, aweze kulijibu, maanake tunazungumza naye akiwa amebakisha miezi 5 tu kuweza kumaliza mihula yake miwili ya uongozi akiwa kama gavana, akiwa sio kama gavana wa kwanza wa jimbo hili la Kwale. Kwa hivyo utaweza kuwasiliana nasi kupitia laini yetu ya simu, lakini pia vile vile kupitia 23151. Mie niite Salim Barisa.
Mimi niite Meza hapa.
Upande huu mwingine yuko Okay.
PPO, the one and only.
Aya, kulikuwa na maswali nafikiri yalikuwa maisha, amejibu kuhusiana na mcheza, amejibu kuhusiana na umri.
Umri tu hakusema ni umri mdogo ni kiasi gani.
Sasa nafikiri nimeshajibu maswala yale. Nafikiri kuna Kaboi ambaye alikuwa amezungumzia swala la UDA na Kenya Kwanza.
Mbona hujitokezi tokezi?
Na kwa nini? Nafikiri yeye kufahamu kwamba mimi niko Kenya Kwanza ni kwa sababu nilisema niko Kenya Kwanza.
Ndio.
Na pia kujua kwamba namuunga mkono Ruto ni kwa sababu nilisema namuunga mkono Mheshimiwa Ruto. Nishasema hapa, nikasema Tononoka, nimesema kila mahali ninapoenda kwamba tunamuunga mkono aweze kuwa rais wetu wa tano wa nchi hii ya Kenya. Kwa hivyo asiwe na wasiwasi kwa sababu saa hii ndo siasa inachemka.
Okay.
Na atatusikia sana tukiyazungumza hayo kwa sababu lazima tumpigie debe yule rais wetu wa tano, na tutalifanya hivyo bila wasiwasi.
Sasa mimi nikikokoteza hapo hapo sasa naja kule nyuma wakati tulikuwa tunazungumza hapa chini ya pazia. Naibu Rais alipokuwa kwenye ziara kwenye ikulu yako hii ama makazi yako haya, si hapa ofisini, nje kwenye majukwaa, alisema kwamba si mnanipatia huyu, si amemaliza na huku, si mnanipa huyu, si niende na yeye. So huku hii kauli ya naibu rais kusema kwamba mnanipa huyu na wakazi wakaitika, anakuchukua wewe kwenda na wewe wapi? Ama ndio hizo kazi za chini ya maji, ama ndio kazi zipi?
Ama ndio ile amesema kwamba yeye yupo tayari kufanya kazi.
Nafikiri kwanza nataka kushukuru sana kwamba umeweza kulitambua jambo hilo. Na nimshukuru naibu rais kwa sababu vile alivyokuwa amezungumza, alizungumza kwa kutambua kazi ile ambayo tumeifanya hapa vipindi viwili. Ukiona hata hiyo stadium haikuwa, sasa ipo. Ukiona hiyo music recording studio haikuwa, sasa ipo. Ukiona mashule tumejenga zaidi ya 500. Zahanati zenyewe zilikuwa 34, sasa tumejenga mpya 150. Kwa hivyo ni kazi kubwa. Hakukuwa na chuo cha walimu, sasa chuo kipo cha ambayo ilikuwa Shanzu, sasa kuna Kwale Teachers Training College. Kwa hivyo alikuwa anatambua kwamba kazi hapa tumeweza kuifanya. Na nikinukuu, manake naona pia we umenukuu, nikinukuu yale alisema pale ni kwamba huyu gavana wenu mchapakazi amefanya kazi nzuri, na kazi hii ambayo imebakia iendelee na Mama Fatuma Achani. Akawaomba Wakwale, kwa sababu huyu Mvurya amefanya kazi nzuri, nataka mnipatie ili tuweze kwenda kuunda serikali ambayo itachaguliwa tarehe 9 mwezi wa 8.
Okay.
Kwa hivyo hakuna chini ya maji. Ile ambayo ametuomba ni kwamba twende tukakae tuunde serikali ya kitaifa. Hiyo inamaanisha hiyo serikali ya kitaifa lazima tuitafute, ndio baadaye tuiunde pamoja.
Okay.
Nafikiri hilo ndilo jambo ambalo liko wazi. Na yeye aliuliza wananchi, na si mara ya kwanza ameuliza wananchi, na wananchi wakakubali. Na mimi mwenyewe pia nikakubali.
Okay.
Kwa hivyo hilo ndilo swala ambalo sasa tutaenda kulifanya katika ngazi ya kitaifa, kuungana na wao ili kuhakikisha kwamba serikali ya kitaifa ikiundwa, mbali na kwamba kuna na wengine kutoka sehemu zingine, na Kwale pia iko hapo kwa meza kuunda serikali hiyo.
Okay. Haya, nafikiri hilo nalo amelimaliza. Na hivyo.
Meza, muulize kuhusu madaktari wa nyanjani, amewapangia nini tangu walipoahidiwa kulipwa na kaunti mpaka leo bado?
CHVs, yeah.
CHVs.
Okay.
Yeah.
Haya, nafikiri hili swala la community health volunteers ambao tunaita CHVs, tayari nimeidhinisha pesa ambao watakuwa wanalipwa kila mwezi, stipend yao. Nafikiri ile ilikuwa imebakia ni kusema ni mambo ya kiutaratibu ambayo yamekuwa yakifanywa na Wizara ya Afya na Bodi ya Uajiri, na nafikiri wao wenyewe community health volunteers wanafahamu kwamba wiki zilizopita walikuwa wanafanyiwa ile vetting, kwa sababu hatutaki kuifanya moja kwa moja tukapata wengine ni ghost. Kwa hivyo katika kila sub county walikuwa wanatembea wizara pamoja na bodi ya uajiri ili kuhakikisha kama huyu PPO ndio huyu ndio huyu, stakabadhi zake, kitambulisho na kila kitu. Kwa hivyo nafikiri saa hizi wanakamilisha zoezi hilo, kisha baadaye watakuwa wanaendelea kulipwa, na hii italipwa in arrears, kwa sababu tulifaa kuwalipa kuanzia wakati fulani. Kwa hivyo pia wataweza kupata na kuendelea kupata stipend yao.
Watazipata kwa mkupuo
Alafu kuunganisha pia swala hilo, kwa sababu unajua wamezungumzia tu wale wahudumu wa nyanjani, lakini nataka pia nihakikishie kila msikilizaji kwamba kaunti hii katika hiyo miaka 9 ambayo nimekuwa hapa kama gavana na naibu Mheshimiwa Fatuma Achani,
wa nyanjani.
Ndio.
hakuna wafanyikazi wetu ambao wamekosa kulipwa mshahara. Kwa hivyo hata wale wafanyikazi wa health wote tunawalipa mshahara kama wafanyikazi wengine, na mishahara yetu sisi kuanzia tarehe 23 huwa tayari tunaipost. Kwa hivyo tarehe 24 wafanyikazi wetu wanakuwa na mishahara katika benki zao. Kwa hivyo mbali na hawa community health volunteers ambao utaratibu wao unafuatwa, hawa wengine pia ambao tumewaajiri katika sekta yoyote ile wanapata mishahara yao bila wasiwasi, na hakujakuwa na sehemu ama idara ambayo imelalamika kwamba wafanyikazi wao hawajalipwa.
Hawa wajuzi katika hospitali nafikiri ya Msambweni, hospitali ya rufaa ya Msambweni, kulikuwa na niite mgomo ama mgomo baridi?
Ni mgomo, waligoma.
Mgomo waligoma, pengine tatizo lilikuwa nini na umeshalitatua?
Mgomo huu na ndio maana uliona nilitoa taarifa kwamba warudi kazini, kwa sababu hakukuwa na kitu cha kugomea.
Okay.
Kama ni mshahara wa Januari tulilipa 24th. Hiyo hiyo Januari tukalipa 24th.
Okay.
Lakini kulikuwa na zile arrears za promotion ambazo tumekuwa tukizilipa kwa awamu.
Okay.
Na awamu ya kwanza tulilipa wafanyikazi 157 wa afya. Hawa wengine ambao walibakia tulikuwa tumeeleza union kwamba tutawalipa tarehe 20 mwezi huu, ambao hata leo saa hii payroll ilimaliziwa last week, na hizo arrears zote zitalipwa.
Okay. Zime reflect.
Mishahara yao iki reflect, arrears pia zita reflect. Na ndio maana niliwasisitizia kwamba labda wana sababu nyingine, lakini kama ni sababu hii ya malipo, si swala la kugomea.
Haya, sawa sawa.
Okay.
Tukienda kwa haraka haraka hapa, Mheshimiwa, kilimo ni mojawapo ya nguzo muhimu ya uchumi wa kaunti hii ya Kwale, na serikali kama tunavyojua imenunua matinga ya kurahisisha kazi kwa wakulima. Je, ni mfumo gani ambao unatumika kuhakikisha kwamba kila mkulima anafaidika na hayo matinga tinga ya kulima?
Kwanza tuko na matingatinga sasa 42. Kwa hivyo kila wodi ina matingatinga mawili ya kuweza kuwasaidia wakulima wetu ili waweze kuboresha kilimo. Na si matingatinga peke yake, kila mwaka tunawapatia mbegu na pembejeo zingine za kilimo ili kuweza kuboresha ukulima wao, ikiwemo pia mafunzo ambayo tunapatia free. Na ule mfumo unatumika ili kuhakikisha wananchi wamelimiwa. Bado ni pale pale kwa wodi hii imegatuliwa, wana kamati yao pale katika sehemu ya wodi ambayo kamati imechaguliwa na wananchi, na pia kuna uwakilishi wa yule ward administrator pamoja na afisa wa kilimo. Kwa hivyo wakati wameketi ndio wanachagua wale wakulima ambao kwa hiyo season wataweza kulimiwa. List inatengenezwa na listi hiyo ndio inafuatwa ili kuweza kuwalimia wale ambao watakuwa wameteuliwa kwa wakati huo.
Haya, manake sijui kama hiyo list mheshimiwa, huwaga mnaifuatilia vipi kuhakikisha kwamba hilo linatekelezwa ipasavyo, kwa sababu kuna malalamishi kwamba wale wanaolimiwa mashamba yao ni wafanyikazi wa kaunti.
Hata zile mbegu zinazopeanwa wanapatiwa wale wafanyikazi ambao ni wa kaunti, na yule mwananchi wa kawaida anaachwa pale nyuma. Sijui unalizungumzia vipi?
Na nafikiri ni malalamishi tu ambayo pia mimi sijayapata kwamba ni wafanyikazi ndio wanalimiwa ama wanapatiwa mbegu, lakini ukweli ni kwamba wana kamati yao ambao wananchi ndio wenyewe wanachagua, na itokeapo kwamba kuna malalamishi kama hayo, tunawahimiza wananchi walete malalamishi hayo moja kwa moja ili tuweze kuyashughulikia, kwa sababu ikiwa wana uhakika kwamba ni mfanyikazi ama ni vyovyote vile, basi hatua za kinidhamu zitaweza kuchukuliwa tukipata malalamishi hayo kutoka kwa wananchi.